Karibu Bukavu, mji mkuu wa Kivu Kusini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukiwa uko sehemu ya juu ya Ziwa Kivu, mji huu wenye hali ya hewa ya kadri na milima ya kijani, wakati mmoja ulikuwa unaitwa Bukavu yenye kupendeza. Ila kwa sasa mji huu umesheheni taka za plastiki zinazoingia katika Ziwa Kivu.
This plastic comes from all over Bukavu.
Plastiki hizi zinatokea kote Bukavu. Hiki ndicho chanzo.
This is where the source is.
Bukavu ilizikaribisha taka hizi, kwa hiyo hapa ndipo zinapotokea.
Bukavu welcomed the waste, so this is where it comes from.
Mifuko ya plastiki na hata chupa ni taka zinazosababisha uharibifu wa mazingira na sura ya Bukavu. Ubaya zaidi, hili linachangia katika kuharibiwa kwa bioanuwai. Hili ni jambo linalomtia hofu sana Nicole Menemene.
Le poisson que nous consommons,
The fish that we eat ingest the bags that we throw into the lake.
Samaki tunaokula wanameza mifuko ya plastiki tunayoitupa ziwani.
We go on to eat these fish.
Kwa hiyo labda tunakula viplastiki vidogo vidogo na hatimaye tunajilisha sumu wenyewe.
So we probably consume microplastics and end up slowly poisoning ourselves.
nous empoisonnons nous-mêmes.
Kutokana na matatizo ya taka za plastiki katika mji wake wa nyumbani, mjasiriamali wa kijamii Nicole Menemene aliamua kuasisi kampuni ya Plastico.
Ndoto yangu ambayo
Mon rêve le plus ambitieux
My most ambitious dream, not in a year or five, but maybe in 10 years or more, is to have a green and sustainable city where most of the materials used for construction is
labda kutimia itachukua si mwaka mmoja au mitano, ila labda miaka 10 au zaidi, ni kuwa na mji wa kijani ambapo bidhaa nyingi zinazotumika kwa ujenzi
sont des matériaux
recycled.
zinaweza kutumika tena.
recyclés.
Kwa hiyo tangu mwaka 2020, karakana ya Nicole imejaa shughuli tele na mazungumzo na vicheko vya wafanyakazi.
Nous faisons des meubles
We make furniture, armchairs, sofas, shelves, baskets, trash cans, flower pots, decorative objects.
Tunatengeneza samani, viti, masofa, kabati, vikapu, mapipa ya taka, nyungu za maua, bidhaa za urembo na vitu vingine vingi tunavitengeneza kutokana na mifuko, mifuko ya unga, sukari au hata viatu.
We have coasters and other wall decoration objects. We make them from bags, flour bags, sugar bags, as well as slippers.
à base de babouches.
Juhudi zake zimesaidia kuisafisha Bukavu, ila hazitoshi. Disemba mwaka 2023, watu 26 walifariki dunia baada ya mvua kubwa kunyesha na maji kukosa njia kutokana na njia hizo kuzibwa na takataka. Ili kukabiliana na hali hii, kampuni ya Plasticos ilianza kutengeneza matofali ya plastiki.
Aujourd'hui, nous sommes en
At the moment, we are experimenting with interlocking bricks made of 100% recycled or upcycled plastic.
Kwa sasa tunafanya majaribio ya matofali yaliyotengenezwa kwa plastiki tupu.
It's true that we took a risk and had some setbacks, but we now have two prototypes for our next product.
Ni kweli tulikuwa na changamoto, ila kwa sasa tuna mfano mzuri kwa ajili ya matofali yetu yajayo.
Huu ukumbi unaoelea uliotengenezwa kutokana na chupa za plastiki ni mfano wa ndoto ya Nicole kubadilisha plastiki na kuifanya kuwa kitu kinachooana na umaridadi wa Bukavu. Ndoto ya mji wa kijani bado kwa Nicole ipo. Kazi ya Nicole Menemene imeonyesha jinsi kampuni ndogo ndogo zenye ubunifu usio na mipaka zinavyoweza kuchangia katika mustakabali wa miji ya Afrika inayokuwa kwa kasi.